Vipi wapenzi wangu, asante kwa kufungua chaneli yangu tena ya YouTube na asante kwa kuangalia video zangu zingine zilizopita. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe kwa sababu nakuletea video nzuri ambazo najua unahitaji kuziona. Kama una request ya video yoyote, unaweza ukacomment chini kwenye comment section ili uniambie unataka nifanye video gani muda mwingine. Nimekuwa kimya kwa muda wa wiki moja, lakini natumaini haijaleta shida kwa sababu nimekuwa na mambo yangu binafsi, kwa hiyo mtanisamehe kwa hilo. Kama title inavyosema, tutaenda kuzungumzia njia ya haraka ya kukusaidia wewe kupungua uzito. Ukija kwenye swala la kupungua uzito au hata swala la mafanikio, watu huwa wanatafuta ile njia ya haraka ya kukufanya wewe ufanikishe kile ambacho unakitaka. Na najua umefungua video hii kwa sababu pia wewe unataka kupata njia ya haraka ya kupungua uzito. Lakini unapotafuta njia ya haraka, usifikiri pia itakuwa rahisi. Watu wamekuwa wakitumia detox tea, wametumia supplements, wametumia diet kali kupungua uzito ili wapungue kwa haraka, lakini wamefeli. Najua kama umeshawahi kujaribu kupungua uzito utakuwa shuhuda wa hichi ninachokwambia. Kuna hizi tea ambazo zimetengenezwa, mtu unakunywa, unaenda unashinda chooni asubuhi, unashinda matumbo yanaanza kuuma, yani unakopo unaenda mfululizo kwenda haja kubwa, haja ndogo hivyo. Lakini kama unafikiri hiyo ndio njia sahihi, nataka nikuambie kwamba hiyo sio njia sahihi wala sio njia ya haraka kukusaidia kupunguza uzito. Kwa sababu pale unachopunguza wewe unapunguza inaitwa water body. Lakini haupunguzi fat wala haupunguzi kama unataka kupungua, yani kama wewe ni mrefu au mfupi hauwezi kupunguza hicho kitu. Kwa hiyo kilo zako zitakuwa kama zilivyokuwa. Na soon as utakapokunywa ile maji au utakaporudisha ile water body, uzito wako unarudi pale pale. Ndio maana kunakuwa kuna watu wengi ambao wamepungua uzito, lakini baada ya muda fulani wanarudi tena kwenye kilo ambazo walizokuwa nazo mara ya kwanza. Hii inatokana kwa sababu watu wanatafuta njia za haraka za kupungua uzito na wanajikuta wanatumia njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo, ninachotaka nikushauri leo ni njia za haraka za kusaidia kupunguza uzito, lakini sitaki kukupa moyo kwamba hizo njia zitakuwa nyepesi. Kwa hiyo, nitakachokushauri leo ni vitu vichache ambavyo vitakusaidia kupungua uzito. Achana na diet kali, achana na kushinda njaa, utajiumiza, utajipa vidonda vya tumbo, utajitafutia pressure. Achana na hizo vitu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, samahani nimeandika vitu vyangu kwenye simu, kwa hiyo nitakuwa natumia simu yangu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni chakula chako cha asubuhi. Kama unajijua wewe ni mpenzi wa chakula ambacho unakipenda sana, ambacho ni kibaya kwenye afya yako, ambacho kinakusababisha wewe unakuwa unanenepa kila mara, na nakushauri ni bora ukakila muda wa asubuhi. Asubuhi ndio muda mzuri wa kula calories zako zote unazoziweza kuzila. Yaani asubuhi kula chakula chako kizito, protein zako ziwe nyingi na kila ambacho unataka kula, kula asubuhi. Na hayo ni masaa 5 baada ya kuamka. Ukishakula hapo, muda wa mchana hakikisha unakula chakula ambacho kina less calories kama matunda, matango, matikiti, yani hizi zenye less calories. Machungwa yana calories lakini mazuri kwa vyakula ambavyo vinasaidia kupunguza mwili. Na huo mchana hakikisha unakunywa chai. Chai ambayo mostly nitakushauri utumie green tea kwa sababu hizi chai zetu za black ukisema utakunywa bila sukari itakuwa shida, na hauhitaji kutumia sukari kama unahitaji kupungua uzito kwa haraka. Kwa hiyo utakula chakula chako asubuhi, chakula ambacho ni kikubwa, kizito, kisha umeshiba vizuri na unaendelea na kazi zako mchana. Lakini muda wa mchana kama utahitaji, utasikia njaa kwa sababu umezoea kula, basi kula vitu ambavyo vina less calories kama cabbage, kama supu ya cabbage unaweza kula, kama matango, kama matikiti, na mpaka utakapofika jioni. Kwa hiyo hiyo siku yako, siku zako zote uwe unakula hivyo. Kula asubuhi vizuri, mchana punguza chakula, jioni punguza chakula kabisa. Natumaini kama utakuwa umekula vizuri asubuhi, hautasikia njaa mchana wala jioni hautasikia njaa kali. Itakuwa ni ile njaa ya wewe kutamani tu kuweka kitu mdomoni ambacho utakuwa unaendelea kunywa maji, kunywa hizo green tea. Green tea, nitatengeneza video matumizi ya green tea na faida zake, lakini green tea ni kitu kizuri ambacho kitakusaidia wewe kwenye diet yako kwa sababu hauweki sukari, ni green tea kama green tea na maji ya moto tu. Natumaini hicho kimeeleweka. Na kitu cha pili utakachoenda kukitumia ni kwamba hakikisha hautumii zile vinywaji ambavyo vimewekwa sukari ya kuongezewa. Kama unatengeneza juisi zako nyumbani, wewe ni mpenzi wa juisi, umetengeneza juisi sijui ya maembe ya nini ya nini, usiweke sukari kama unajiona wewe ni mpenzi.
Lakini mostly vitu ninavyoviongelea hapa vya kuzuia sukari, hakikisha ni zile soda, pombe, wine, vyakula vya viwandani kama biskuti, sijui pipi, hizo vitu vyote vya kiwandani ambavyo vimewekwa sukari yani vimeongezwa sukari, hakikisha unaviavoid. Kwa hiyo hata kwenye mili yako ya asubuhi ile utakayokuwa umekula, hakikisha haicontain sukari, wala isiwe basi ndio soda, kwa sababu unapenda kunywa soda basi asubuhi ndio uhakikishe unakunywa soda. Jitahidi kuzuia, na kama kweli unaona unashindwa kabisa kujizuia, kunywa angalau kidogo. Mabadiliko yanaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo kama utapunguza unywaji wako wa soda, kama kweli wewe ni mpenzi wa soda, itakusaidia pia. Kwa hiyo hakikisha unapunguza kwa kiasi kikubwa unywaji wa vinywaji vyenye sukari ya kuongezwa. Mfano mzuri ni soda na juisi za kutengeneza nyumbani, kwa sababu juisi za nyumbani unapotengeneza utakuta unachota kikombe kizima cha sukari au vikombe viwili ili juisi. Sasa vikombe viwili vya sukari ni hatari kwa afya yako. Na kitu kingine nitakachokushauri, hakikisha unakunywa maji nusu saa na baada na nusu saa baada na kabla ya kula chakula. Kwa kama unajijua asubuhi unataka kula chakula chako vizuri, nusu saa kabla ya kula kile chakula chako, hakikisha unakunywa kwanza maji nusu saa kabla ya kula. Baada ya hapo ndo unakula chakula chako, lakini baada ya nusu saa pia inakusaidia unakunywa tena maji baada ya nusu saa. Maji ya kunywa kabla ya chakula yanakusaidia wewe kula chakula kidogo kuliko ya kile ambacho unakula siku zote, kwa sababu kuna space itakuwa imechukuliwa na maji. Lakini hata baada ya kula ukishakunywa maji mengine tena, inakusaidia kufanya digestion yako kwa urahisi. Unakuwa hukai na chakula, digestion yako haifanyiki muda mrefu kama ambavyo watu wengi tumekuwa tukifanya. Unakula chakula lakini haunywi maji, digestion inachukua muda mrefu, unajikuta unasikia usingizi, umechoka. Kwa hiyo unywaji wa maji baada ya chakula utakusaidia kufanya digestion, lakini kabla ya chakula pia itakusaidia wewe kula less ya chakula ambacho waga unakula. Kwa hiyo hata kama ni mchana umeshakula chakula chako asubuhi, mchana unataka kunywa supu au unataka kula hayo matunda, basi hakikisha kabla hujala yale matunda unakunywa kwanza maji, alafu ndo unakula yale matunda. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, jifunze kutumia vile vyakula ambavyo vina, yani wanasema kwamba ni vyakula rafiki kwenye kupunguza uzito. Vyakula rafiki kwenye kupunguza uzito ni vile vyakula kama matunda ambayo ni wanaita citrus food, kama machungwa, kama malimao, kama ya hiyo mifano miwili mizuri itakusaidia. Usipende kama unasikia kula chakula basi ukala kile chakula ambacho hakikusaidii wewe kupunguza uzito. Yaani kila unapofikiria kula, fikiria chakula ambacho hiki chakula kitanisaidia. Yaani usile tu chakula ili mradi umekula tu chakula. So hakikisha unapenda kutumia vile vyakula ambavyo viko friendly kupunguza uzito. Kuna zile maji watu wanatengeneza ya kunywa, nimeshaelekeza kwenye video zangu zilizopita. Kuna maji ambayo unachanganya limao, unachanganya chungwa, unachanganya na tango. Yale maji yapendelea kunywa yale maji kwa sababu yanakusaidia wewe kupunguza uzito. Kwa hiyo hata kama utakuwa umeshakula asubuhi, umeshakunywa chai yako, bado ukaendelea kula hayo matunda, bado ukanywa na hayo maji, unakuwa upo kwenye system nzuri. Na kitu kingine nitakacho kwenda kukushauri, imekuwa kama hii kinachokwambia saizi kimekuwa kama kidogo tricky, lakini iko psychological kwamba watu wanaokula haraka ni wana uzito mkubwa kuliko watu wanaokula taratibu. Kwa hiyo ile tabia ya kula haraka haraka chakula, haraka haraka chakula ile sio nzuri, kwa sababu unajikuta umemaliza chakula kikubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ulaji wa chakula wa taratibu utakusaidia wewe kula chakula pungufu ya kile ambacho umezoea wewe kula kila siku. Kwa hiyo punguza ile hali ya haraka ya kula chakula, na unapokula kula chakula chako taratibu. Najua inaweza ika sound like hii iko vipi, lakini hiyo ni fact kwamba usile chakula haraka, kwa sababu ukila chakula haraka mpaka tumbo likaje ukaipe taarifa kwamba tumbo limekuwa limejaa, unajikuta umemaliza chakula kikubwa sana. Kwa hiyo ukila taratibu inakuwa chakula kinaenda taratibu mpaka utakapogundua kwamba umeshiba, unakuta umekula less ya kile chakula ambacho unakula ukiwa unakula haraka. Na kitu kingine hicho usikikimbie wala usitafute sababu ya kutokukifanya. Mazoezi ni swala la muhimu sana, kwa sababu unapofanya mazoezi unatumia nguvu, lakini pia inakusaidia una burn calories ambazo ni mafuta. Na kama ulikula less fat food, kama ulikula vyakula ambavyo sio vya kukufanya unenepe vingi, kwa hiyo kama utafanya mazoezi itakusaidia wewe Kupunguza mafuta zaidi, kwa sababu unavyokula chakula ambacho hakina mafuta, mwili wako unakuwa unahitaji mafuta. Kwa hiyo unatumia yale mafuta ya ziada kwenye mwili wako kuupa sapoti mwili, lakini pia kama unafanya mazoezi pia mafuta yanapungua kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mazoezi nitakao kushauri kufanya, si lazima ufanye mazoezi kila siku. Najua ratiba zinaweza zikawa ni nyingi, au ukawa unashindwa kumaintain kwenda gym kila siku au kufanya mazoezi ya nyumbani kila siku. Kwa hiyo kikubwa nitakachokushauri kwamba hata mara 3 kwa wiki, lisali moja linakufaa kabisa. Kama utaenda barabarani kukimbia, kama unaenda gym utafanya treadmill, utakimbia nusu saa, na nusu saa inayobaki utafanya mazoezi ya viungo kama tumbo, kama miguu, mikono, angalau una lose weight lakini bado unakuwa uko fit. Kwa sababu watu wengi wanaofanya diet kali unajikuta kwamba wamepungua uzito lakini wana lose skin, matumbo yao bado yapo, hawapo kwenye shape nzuri kwa sababu umepungua uzito lakini hauko fit. Ukijiweka fit hata kurudi kwenye uzito tena inakupa kazi. Lakini kama hautakuwa fit, haufanyi mazoezi, unafanya diet tu, kurudi kwenye uzito wako inakuwa ni easy easy easy. Kwa hiyo vyote nilivyokushauri, lakini usisahau kufanya mazoezi, ni muhimu sana. Sio tu kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini pia hata kwa afya yako, kwa sababu unahitaji kutunza moyo wako, unahitaji kutunza vitu vyote vya kwenye mwili wako. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana. Lakini kitu kingine pia cha muhimu, usisahau kunywa maji. Yaani maji, asilimia kubwa ya mwili wa binadamu imekuwa imechukuliwa na maji. Kwa hiyo mwili unapokuwa una less water, una affect system zingine za ufanyaji kazi wa mwili, ambao hata kwenye swala la kufanya metabolism zako zinakuwa ziko slow, unajikuta unanenepa. Kwa hiyo swala la muhimu la kufanya, hakikisha unakunywa maji ya kutosha, ya kutosha sana, ili kila kitu kinachoenda kwenye mwili wako kikafanyike sawa sawa. Itakusaidia figo, itakusaidia moyo, itakusaidia blood pressure, itakusaidia akili yako, utakuwa umerelax, lakini pia utakuwa unapunguza uzito. Unakuwa unafanya jambo moja lakini unasaidia mambo mengi. Na kitu cha mwisho kizuri cha kukushauri ni kwamba hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Kuna sisi vijana ambao tukitoka kazini tukirudi nyumbani lazima tuangalie movie, unajikuta unalala saa 9 za usiku, alafu bado asubuhi unaamka saa 12, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, umeamka masaa 3. Mwili wako haujapumzika vya kutosha, umechoka, unajikuta yani hiyo tayari inaharibu system nzima ya ufanyaji mwili wa kazi, unajikuta unaongezeka uzito, ukifika kazini unasinzia, unashindwa kuconcentrate kwenye mambo mengi. Hata hapo utapokuwa umechoka, ukiambiwa ule chai au ule supu ya cabbage, unaweza jikuta unashindwa kula supu ya cabbage. Unasema mimi nimechoka bwana, nataka chakula kizuri. Kwa hiyo kula ulaji wa chakula kizuri utajikuta unakula makuku ya kukaanga, sijui manini, unajikuta unaongeza uzito. Kwa hiyo hakikisha unapumzika muda wa kutosha, na unapopumzika hakikisha umerelax kabisa, ili mwili wako uendelee kufanya kazi hata pale unapokuwa umelala. So hayo ni mambo yangu machache ambayo mimi ninakushauri. Najua sio machache, ni mengi, lakini ukiyafanya kama lifestyle yako utafanikiwa na hautaona kitu kigumu. Kwa sababu kitu kigumu kiko wapi?